Karibu Makumba International News kwa habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Marekani imetuma moja ya tatu ya meli zake za majini kuzunguka Irani, ikiwa ni pamoja na meli za kivita kutoka bahari ya kusini mwa China na kuiacha Taiwani katika hali hatarishi. Kwa picha hii inayoonekana kama Irani imeonyeshwa imezungukwa na maji kabisa na kuifanya ionekane kama kisiwa chenye meli na ndege nyingi za kivita zilizoizunguka kisiwa hicho. Picha hii inaonekana kama Irani imeonyeshwa imezungukwa na maji kabisa na inafanya ionekane kama kisiwa ambacho kimewekwa katikati ya kila kitu. Lakini kiuhalisia Irani si kisiwa, ni nchi kubwa iliyoko Mashariki ya Kati na ina pwani ndefu kwenye Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman. Lakini pia na imepakana na nchi zingine nyingi sana kavu. Kwa hivyo picha hii kama digital art, yaani inaonyesha hali ya kijeshi karibu na Irani, lakini si ramani halisi za kijiografia. Maana yake unachokiona hapo kwamba Irani imezungukwa na meli kila kona, ikionekana Irani ni kama kitaifa kidogodogo, huo si uhalisia, ni picha tu ya kutengenezwa. Kiuhalisia Irani ni nchi kubwa sana na ina bahari kubwa sana, lakini pia Irani imepakana na nchi zingine, nchi kavu nyingi. Kwa hiyo hizi ni picha za kinadharia na hazina ukweli wowote kwamba Irani imezungukwa na meli kwa kiasi hichi, isipokuwa meli za Marekani zimeendelea kuongezeka Mashariki ya Kati, huku hali ya mzozo ikiendelea kufuatiliwa kwa ukaribu kuangalia kitu gani kitatokea. Je, mazungumzo yatakubalika? Wataenda sawa au hali itaingia kwenye vita? Basi tusubiri kuona kati ya mzozo huu wa Marekani pamoja na Irani, lakini nyuma yake Marekani akiwa Israel ambaye ndo mwenye msukumo mkubwa kabisa. Israel anatamani Irani ifutiliwe mbali kwenye ule utawala wake na uje utawala mwingine, kwa sababu utawala uliokuwepo wa Ayatollah Khamenei umeahidi kuishambulia Israel muda wowote. Endelea kubaki Makumba International News kwa habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.